Umaif Online TV, ukombozi kwa umma.
Kule kule anawaza na yeye afanye mazuri kama yale, naye aache alama nzuri, kwa sababu yule anasifiwa. Sasa ukiacha alama mbaya utasifiwa ama utasemwa vibaya? Utasemwa vibaya, hautaweza kusifiwa. Lakini ukiacha alama nzuri utasifiwa na wale unajua mtoto alivyo, ukisifia kitu ndo anataka naye afanye hicho. Wewe mtoto sasa hivi, hebu niletee simu yangu, akaleta. Hey, jamani, mtoto wangu kakua, ukimwambia simu anaijua, kaileta. Kesho hata hujamwambia mama nikuletee, kwa sababu umemsifia. Kwa hiyo anaposikia babu yake kasifiwa, alikuwa mcha Mungu, alikuwa anafanya haya, naye anataka ayafanye yale. Tunakuwa tunatengeneza kizazi kijacho ambacho ni bora na kizuri. Kwa hiyo tujitahidi sana ndugu zangu kwenye maisha yetu kuacha alama nzuri, na alama nzuri ni matendo yetu na ibada zetu. Tuambatanishe ibada zetu na tabia njema. Tusiweke ibada kama ibada tumemaliza, tabia njema tukaziweka pembeni. Hapana, tabia njema pia ni ibada. Na kama tutaweza kujitahidi, tumuombe sana Mwenyezi Mungu atusaidie, atujalie kila tendo letu liwe ni ibada kwake. Kuanzia unaamka mpaka unalala, kila unachokifanya ndani yake kiwe ibada. Leo hii umeamka, umekwenda jikoni, mama umepika, watu wale wapate nguvu, waende wakaswali, wapate nguvu watoto waende chuoni, wasome Qur'ani. Tia nia yako, Mwenyezi Mungu nafanya kwa ajili yako. Kila kitu kifanye kwa ajili yake yeye. Hadi kumhudumia mume wako, fanya kwa ajili yake ili upate ujira wa kutosha. Fanya kwa ajili yake. Mwenyezi Mungu, namfulia mume wangu hapa, namfulia, namtendea wema mume wangu, aende msikitini msafi, afanye inuie katika ibada. Utajikuta kila tendo unalolifanya kuanzia umeamka mpaka umelala ni ibada, kila tendo. Lakini pia umuhimu wa kumrejea Allah unatupa fursa ya kuchagua. Tunapata fursa ya kuchagua maisha yetu. Mimi nilipata muda wa kujitafakari kidogo, nikagundua kuwa kwenye akili yangu nimejiambia, hapa duniani hapa Mwenyezi Mungu ametuleta sio kuishi. Mwenyezi Mungu ametuleta tuje kuchagua tunataka kwenda kuishi vipi, kwa sababu dunia ni yenye kupita, akhera ni yenye kubaki. Kwa hiyo tupo katika kuchagua kule kwenye maisha yetu halisi, maisha yetu ya kweli, tunataka tukaishi vipi? Mwenyezi Mungu amempa fursa kila mmoja wetu achague mwenyewe. Hebu ona, Allah hakutaka hata mzazi amchagulie mtoto wala mtoto amchagulie mzazi. Kila mmoja achague mwenyewe. Ila wazazi tuna jukumu tu tunapowazaa watoto kuwasupport. Kila mtu amekuja hapa na lengo, hadi mtoto wako kaja na lengo lake, ila sisi tupo kwa ajili ya kuwasupport wafikie lile lengo. Sasa je, tunawasupport kweli kwenye njia ya Allah au tunawasupport kwenye njia ya Ibilisi? Ndo hapo sasa unakuta mtoto mwingine baadaye anajipambanua mwenyewe, hakulelewa hivyo, anarudi kwa Allah. Mwingine ndo anaendelea kuwa hivyo hivyo. Kwa hiyo nikaja kuona kuwa hapa tumekuja kuchagua tunataka tukaishije. Na hili limeniaminisha kwenye sura ya 76 aya ya 2. Mwenyezi Mungu anasema ametuumba ili atufanyie mtihani. Mtihani. Atufanyie mtihani. Na sura hiyo hiyo aya ya 3 inasema sio kwamba katuumba tu kutufanyia mtihani hivi hivi tu, hapana. Ametubainishia njia ya kheri na ya shari. Hapa ndo unaweza ukaona kuwa Mwenyezi Mungu huo mtihani huo, lakini ameleta walimu wa kutufundisha.
ambao ni mitume. Akaleta na kitabu cha kusoma ambacho ni kitabu chetu cha mwongozo, Qur'ani. Upewi mtihani hivi hivi. Kitabu katuletea cha mwongozo, Qur'ani. Sasa jukumu ni letu. Tuko kwenye chumba cha mtihani, mimi na wewe tunajaza nini? Kushukuru au kukufuru? Kufeli au kufaulu? Ni sisi sasa tunajaza nini? Na mpaka unaambiwa atufanyie mtihani. Hapo hakuna kukaa, hapo hakuna maisha. Hapo ni chumba cha mtihani, tufanye mtihani uende ukaishi huko kwenye maisha ya milele, kwenye maisha ya kweli. Hapa tuko kwenye mtihani tu. Lakini sasa kwenye hiki chumba cha mtihani tunacheza, tunazunguka zunguka tu, hatufanyi huo mtihani, tunachafua chafua tu, hatujazi majibu yaliyo sahihi. Tunatakiwa tujaze majibu yaliyo sahihi kwa sababu katuletea walimu, walimu wametufundisha. Mitume yetu imesema kila kitu jamani, si ndio? Na kitabu cha mwongozo tunacho mpaka sasa, si tunakisoma? Tunakubali vipi kufeli? Mimi na wewe tunakubali vipi kufeli huu mtihani? Hatutakiwi kukubali kufeli kabisa. Hatutakiwi kukubali kufeli. Na hiki chumba cha mtihani tulichowekwa, si hata watoto wakifanyaga mtihani kule kwenye vile vyumba, muda ukifika mitihani inakusanyagwa, haijalishi umemaliza au ndio na sisi ni hivyo hivyo. Wakati ukifika, wewe umeswali hujaswali, ulirudi kwa Mungu hujarudi, wewe twenzetu, roho ishachukuliwa. Haijalishi ulimaliza kujaza, ulijaza majibu sahihi, ulikosea, uliandika jina tu ukaishia hapo hapo. Siku ya hukumu kunakosahihishwa mitihani yetu, ndio tutaenda kupata majibu kwamba wewe bwana ulijaza vizuri, umefanya vizuri kabisa, hongera, pepo yako hiyo hapo. Yani hapa ni makorokoro tu, makorokocho, yani wewe umefeli, moto ule pale. Vitu viko wazi, tujipambanue tu ndugu zangu. Mwenyezi Mungu kaweka wazi kila kitu, hajatuficha. Hebu tuwazeni, laiti kama Mwenyezi Mungu angesema ametuamrisha amri zake na akatupa makatazo yake, msifanye hiki, msifanye kile, fanyeni hivi, fanyeni hivi, mimi nimewaamrisha, kisha hajasema chochote kwamba kule tutakapoenda kuna moto au kuna pepo, ingekuwaje? Maana hapa tu tushaambiwa, jamani, mtaungua msipofanya, jamani, mtapata mazuri. Msikitini anaswali mtu mmoja, anajiswalisha mwenyewe, sisi hatupo. Kwa hiyo tujitahidi sana ndugu zangu kujipambanua sana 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 sana. Na ukitaka kuona kuwa muda ni mdogo, kwa nini Mwenyezi Mungu aseme nawafanyia mtihani? Watoto huwa wanasoma muda mrefu, si ndio? Mitihani inakuwaga ndio muda mchache. Mwenyezi Mungu akasema atufanyia mtihani, yani ni tukio la muda mchache, tukio la sisi kuchagua. Hapo ndo utaelewa pale niliposema kuwa nilichojifunza, tumeambiwa sisi huku kuja kuchagua tu, tumeletwa tuchague. Ndio ule mtihani pale unapojaza unachagua pepo au moto, kisha unaenda zako, hamna kingine. Yaani ni hivyo tu. Lakini ukitaka kujua pia muda ni mdogo, Mwenyezi Mungu anasema kwenye
Umaif Online TV, ukombozi kwa umma.